Kwanza nitaanza na asubuhi, yaani nitaanza na siku ya tukio. Kwa mfano kama leo, kesho ndo tukio sasa linafanyika. Aliniambia usiku kwamba shuleni kuna mtihani wa kujipima, wameambiwa waende. Haya, nikamuuliza sasa, nikamwambia hivi sasa hela mnatoa? Akasema ndio, ni 200 tu. Nikamwambia mbona mimi sina hela ya chenchi asubuhi? Akasema mwalimu amesema unafanya tu, unaenda hata Jumatatu unaenda nayo hela. Nikamwambia sawa, kama nitapata asubuhi chenchi nitakupa, ila nikikosa basi utapeleka Jumatatu kampe mwalimu ambaye amewafanyishia mtihani. Akasema sawa. Akaamka asubuhi akanawa akaenda, sikuwa nimeshampa maagizo. Akaamka asubuhi mapema akanawa akaenda shuleni akafanya mtihani. Sasa nikajiuliza mbona amechelewa, mtihani wenyewe mmoja tu, mbona muda unaenda? Baadaye akaja nikamuuliza mbona mmechelewa na ni mtihani mmoja tu? Akasema mwalimu alisema tusubirie tusahihishwe, kila mtu apate mtihani wake. Sawa, lakini alikuwa mpole kuliko siku zote. Nikamuuliza unaumwa? Akasema hamna. Nikamwambia basi lowa maji nifue madaso ya mtoto. Haya, yaani kiufupi tu mimi mwanangu ni msumbufu, ni mtukutu, lakini alikuwa mpole hiyo siku kama anaumwa mwenyewe, mpaka nikashindwa hata kuelewa. Nikasema labda anataka kuumwa homa. Namuuliza tena mara mbili, unaumwa? Akasema hamna. Basi lowa maji. Akaloa maji beseni moja, nikamwambia vute maloo matatu, akavuta. Hasa alipovuta akajaza. Baada ya hapo akasema, akaniuliza tena, akajaza. Alivyojaza lile beseni moja maloo matatu hayo vigereni vitatu, akaniuliza tena, mama, nikuongeze mengine? Wakati sio kawaida yake, yani huwa anapenda sana kwenda kucheza sana tu, yani sikufikiria kama angeniuliza niongezee tena kuloa maji, wakati anakujaga tu saa zingine akitoka shuleni hata asinisalimie, maana anaogopa akinisalimia tu tamkalisha ndani. Akaniuliza nikuongezee, nikasema ah, hayo hayo yanatosha. Mama, nikacheze? Nikamwambia kacheze, lakini ucheze karibu. Huwa anacheza mpira tu mazingira hapa karibu. Nikamwambia kacheze, lakini nikikuita uwahi. Haya, aulizaki kabisa kwamba nikacheze, yani anatorokaga. Lakini hiyo siku akafanyaje? Akaniuliza, nikamruhusu, akaenda kucheza. Alivyocheza hivyo akacheza akacheza mpaka mchana. Baadaye mida za kupika za mchana zikafika, za kula mchana, nikamwambia rudi nyumbani uloe maji uoge ndo uingie ndani, jua ni kali, pumzike. Akalo, yani abishi, nikimuita ni sauti moja tu hiyo siku ninamuita anakuja, lakini siku zingine utamuita hata hataki kuitika kwa sababu ya ile michezo. Namuita mara moja tu akaja, akaloa maji akaoga. Na binti hapa akawa ameivisha, alivyoivisha nikamwambia mtafute babako kwenye simu, mimi mume wangu anakuja kula mchana, mtafute kwenye simu aje tule. Akamtafuta, akamwambia Kazungu tulia ndani. Yani ni mpole kuzidi, akakaa, yani hata fujo hamna, ametulia tu akakaa, yani mpaka nilikuwa najiuliza labda anataka kuumwa, basi ngoja tu nimwangalie. Baadaye mume wangu akaja, tukala cha mchana, ni mpole hivyo hivyo. Nikamuuliza amefanya mtihani Alhamisi shuleni na Ijumaa, ambao tunatoaga 1500 wazazi. Baadaye nikamuuliza sasa, Kazungu, temu hii utajitahidi kwenye mtihani, maana babako alikwambia ujitahidi angalau hata uwe watano kwenye hao watu ili kusudi akupe zawadi, utaweza? Akasema nimejaribu, sijui sasa kujua kwamba nitakuwa wangapi, lakini nimejaribu. Nikamwambia je, wewe ukiangalia umefanya mtihani unahisi utakuwa utafika hiyo namba aliyokuambia babako? Maana awamu nyingine umefanya umekuwa wa 10, saa hizi utaweza kufika hiyo namba ya 5 au ya 4? Akasema hapo sasa sijui, lakini naona kama vile nitasogea, ila sijui. Ndo anavyosema, mpole kabisa hivyo hivyo. Baadaye tukamaliza kula, nikamwambia kalale, maana huwa anamaliza kula namwambia alale kwa sababu ya lile jua, kwamba hivi alale apumzike, ikifika jioni saa 11 ndo aende kucheza, maana ndo muda ambao nimempangia kwamba kuanzia saa 6 awe nyumbani, 11 ndio muda wa kwenda kucheza. Silali, mimi najisomea. Nikamwambia sawa, lakini usinidanganye. Nikamwambia kujisomea sawa, ila usinidanganye ukatoroka.
Maana jua ni kali. Akasema hapana mama, nipo tu. Mimi nikasema ngoja nikalale, kichwa kinaniuma. Nikaenda nikalala. Zingatia ndo nimejifungua sasa, bado nimechoka, nikaenda nikasinzia. Kumbe amejisomea mpaka ule muda wa kwenda kucheza ambao nilishampaga umefika. Akaja sasa akachungulia chumbani niliko, akaniuliza mama, umelala? Kaniamsha kabisa, wakati aniamshagi, yani anatokaga tu. Akaniamsha, mama, nataka nikacheze. Nikamuuliza mdogo wako yuko wapi? Yuko nje. Nikamwambia nenda ukamtafute kwanza, umvalishe kofia. Umalize kumvalisha kofia ucheze naye karibu, mcheze wote kwa pamoja hapo nje. Hata kama ni kwa jirani mcheze hapo tu karibu, msiende mbali. Haya. Yaani mtiifu kabisa. Hata nilipoamka nikamkuta pale pale nilipomwambia acheze na mdogo wake. Muda sasa umeenda jioni, jirani kuna kanisa, kuna mkutano pale. Mazingira ya jioni sasa yakafika ya mkutano kuanza, kwaya nini, wakaimba wakaimba watu walivyomaliza. Jioni sasa imeingia saa 12, pale kwenye saa 12 ile wanamalizia malizia, si ndio wakawasha watoto, ndio wakaanza kucheza, na yeye akaanza kucheza sasa ule muda akacheza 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 akacheza, walivyozima akatokapo sasa akaja nyumbani. Yaani huwa aogagi bila kuambiwa, hawezi kuoga, yaani mpaka mgombezane ndo akaoge. Lakini hii siku akatokako tu, alipotokako akafika akachota maji, akaingia bafuni akaoga, yaani kitu ambacho hata afanyagi. Akaoga vizuri vizuri, akatulia chumbani kwake. Sasa mimi ndo naamka kule chumbani, mtoto alikuwa analia. Huo muda nimelala, nimeamka, mtoto akaamka na yeye, nikaanza kufanyaje? Kumnyonyesha. Nikaamka sasa, nikaamka naye mtoto chumbani. Nikasema hivi, kwa kuwa ni kadogo, nikakaweke sebuleni ili kakiamka wakasikie hata huyu binti, maana nataka nikaoge. Unaona? Baadaye naamka huyu mdogo yeye, maana nilienda kutoa tu jasho, nikatokamo bafuni, nikaenda ndani. Ile naingia ndani ndo naye sasa naamka kuja kufanyaje? Kuchota. Nikamwambia fanya haraka basi uingie ndani, shida ameshaivisha. Maana kwa jinsi ile hali aliyokuwa nayo nikahisi kama vile anaumwa alafu atalala bila kula. Nikamwambia kaloe haraka haraka upeleke urudi ndani basi ule dada yenu kaivisha. Haya, akafika akaloa akapeleka bafuni. Ule muda anarudi sasa, maana mimi huo muda niko ndani, ule muda anarudi, kuna majirani pale kwa jirani yangu, yani karibu sasa na bafu lilipo, yani kajumba ka choo kalipo kwa nyuma yake kuna watoto wengi tu wanacheza. Bahati mbaya yule mama wa hapo alikuwa ndani amelala, na yeye alikuwa anajisikia vibaya. Watoto nje ndo walikuwepo wa majirani, twa kwake tunapika na wa wengine wako pale nje, na majirani zangu sasa ambao nimetazamana nao nyumba milango na maanisha, na wenyewe bado walikuwa nje. Sasa mimi sikujua chochote. Kwa baadaye nikasikia tu, yani sikusikia chochote, kumbe anaita, ila moyoni nikawa nahisi kama vile naitwa. Sasa nikajua nani ananiita, mbona kazungu sauti sisikii? Yani mafua yalivyokuwa yamenibana, ninavyokuwa nauma kichwa, kichwa nilikuwa sisikii. Yani hiyo siku nilikuwa nimekaa kama kiziwi, sikusikia chochote. Ule muda anaita mama, mama, maana aliita mara mbili. Na zile kelele sasa za watoto, mara akashikwa kwa nyuma. Watu walioona, kuna mama mmoja aliona akasema kwamba hivi yule mtoto alishikwa kwa nyuma, yani alishikwa kwa nyuma, ule muda anarudi ndani, akamshika kwa nyuma. Sasa alipomshika kwa nyuma akaona anapigwa kama vile ndara, na maana yule mama si ni kwamba alipo kidogo, hakujua kama ile ni panga, akahisi kwamba hivi labda ni ile michezo ya watoto ya ndara wanapigana, naona kumbe ni panga. Sasa ile sio ndara.
Mimi kwa kweli nilikuwa nimekaa hapo nje na mwijukuu wangu akiwa anapika. Sasa kale katoto nikaa nikaona kanaloa maji, kakamaliza kakapeleka chooni. Kalipopeleka chooni, sasa ule muda wa kurudi nikaona kanashikwa huku mgongoni huku. Hasa sikuelewa kwamba ameshikwa na nani, mimi nikijua kwamba labda ni watoto wenzie, kwa sababu wana mtindo wa kuwa wanashikana wanaanza kupigana sijui mandara haya kwenye mikono.
Mimi nikafikiri ni mtoto mwenzie, nikasikia tu panga linalia, sijui ilikuwa panga sijui nini, nikasikia tu nalia pa, karudia tena pa, yaani tumbo lilikuwa linanisumbua, ikabidi niinuke sasa nisimame hapa. Kuja kusimama hapa na watoto walikuwa wanacheza pale pale, wale watoto wakaanza kusema we Kazungu, nani amekupiga panga? Ikabidi sasa nishituke nikimbie. Nikafika pale, lile li jamani kaliona linafanyaje, linaishilizia, likataka kuanguka pale, kwa baadaye likainuka likakimbia, na wale watoto wakaja wakakimbia. Kale katoto tukakaona tena kakabeba daradara kanakimbia kwenda ndani, tukafuatilia ndani kuja kumuona kweli mtoto ameumia. Tukasema sasa hapa tutafanyaje? Kukimbia hivyo ndio tukamuita mama yake sasa. Mama yake naye ndiye tukaanza wajirani wote ndio tukakusanyika sasa.
Nilikuwa nimekaa hapo mlangoni, watoto walikuwa wanapika huko jikoni. Nilikuja kusikia tu mtoto anapiga kelele. Alipopiga kelele nikaangalia, nikaona mtoto ni kama anapigwa na mtu. Sasa nilipoangalia hivi nikaona yule mtu anakimbia. Ndio nikaanza kukimbia sasa. Mama Kazungu, mtoto huko amekueje? Naye mtoto anakimbia, Mama Kazungu naye akawa ametoka ndani. Tukabaki sasa kushangaa hapo, tunaona tu majeraha. Basi sasa tukaanza kupiga mayowe mayowe hapo. Kabidi tumchukue mtoto tukaenda naye hospitalini, akawa ametibiwa. Baadaye ndio akawa amepelekwa Geita, tukawa sisi tumerudi.
Mnamo siku ya tarehe 4 mwezi wa 5 2024 muda wa saa 2 kama na dakika 18 nilipigiwa simu na mzee mmoja ambaye anaishi ndani ya kitongoji hiki anaitwa Wilbard Atanas kwamba mwenyekiti, umepata taarifa? Nikamuuliza taarifa gani? Akaniambia hapa kwa mzee Julius Marecha kuna kijana wake anaitwa Kazungu ambaye ni albino, amekamatwa na mtu asiyefahamika na kuanza kumshambulia, kumkata mapanga, amemkata panga kichwani na mkononi. Basi ndipo nilipochukua pikipiki yangu na kuondoka kwenda kufika kwenye tukio hilo, na kweli kuta tendo hilo limeshatendeka na mtoto ameshamkimbiza hospitali. Nilipotaka kujua zaidi nikaelezwa kwamba mtu huyu imeonekana alikuwa amejibanza hapa pembezoni na choo, kwa sababu muda huo mtoto huyo aliagizwa na mama yake ili aweze kupeleka maji chooni. Alipokuwa anarudi kutoka chooni alikamatwa shati nyuma ya mgongo, lakini jirani palikuwepo watoto wakicheza, kwa sababu ilikuwa ni mapema zaidi, wakaona akimshambulia. Baadaye watoto walianza kupiga kelele na Kazungu mwenyewe akipiga kelele. Basi ndipo watu walipoanza kusogea na kukimbia kuja kumsaidia, bali mtu yule hakuweza kumkamata, alikimbia na kutokomea kuelekea eneo la lilo wazi kwenye maeneo ya shule ya Simbachawene na Katoro, sababu kuna eneo kubwa sana, akawa ametokomea. Kwa hali hiyo mpaka sasa kijana huyo yuko hospitali ya wilaya ya Geita anaendelea na matibabu yake.
Mnamo saa 5 usiku tarehe 4 ambayo ilikuwa ni Jumamosi, tulipokea mtoto mwenye ualbino ambaye anaenda kwa majina ya Julius Kazungu, anatokea Katoro, mtaa wa Mtakuja. Aliletwa na gari la wagonjwa kutoka kituo cha afya Katoro kwa ajili ya matibabu zaidi. Tulipompokea mtoto huyo alikuwa na majeraha matatu, moja lilikuwa kwenye kichwa, lingine kwenye mkono wa kulia, lingine kwenye kidole cha mkono. Kwa hiyo hadi sasa tulivyompokea alipata matibabu ambayo ilikuwa ni kushonwa ili kuzuia damu ambayo ilikuwa inavuja isiendelee kuvuja, na pia alifanyiwa kipimo cha x-ray kuangalia je, hayo majeraha aliyopata yamefikaje kwenye mfupa, lakini tulikuta kwenye mfupa hapajafika na alikuwa hana fracture ya aina yoyote. Kwa hiyo hadi sasa leo tarehe 6 mgonjwa wetu yuko wodini anaendelea vizuri.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa Na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.